Ni time ya updates na hii ni kupitia Wasafi News. Muda mwingine huwa ni vizuri kuikataa pesa ili uje upate pesa nyingi zaidi baadaye. Sikiliza hii story ya Beyonce. Mwaka 2015 kampuni ya Uber ilimpa ofa Queen Bey ya kutumbuiza kwenye moja ya event zao kwa kiasi cha Dola Millioni 6. Badala ya kuchukua pesa hiyo, Queen Bey alikataa, akaomba wampe mkwanja huo kwa njia ya hisa za kiasi hicho cha Dola Millioni 6. Siku ya Ijumaa iliyopita Mei 10, kampuni hiyo ya usafirishaji ilienda public, nikiwa namaanisha kwamba mtu yeyote anaweza kununua hisa za kampuni hiyo, ikiwa na maana mkwanja mrefu zaidi kwa watu ambao walikuwa tayari wana hisa za kampuni hiyo. Inaripotiwa kuwa zile hisa za Queen Bey milioni 6 ambazo ni zaidi ya bilioni 12 za Kitanzania zimepanda thamani na zimefika Dola milioni 300 ambayo ni sawa na bilioni 691. Umefikiria angejisikiaje kama angekubali kuchukua zile bilioni 12 za Kitanzania mwaka 2015? Hata kama asingechukua, bado Queen Bey kwa namna fulani angefaidika. Kama ufahamu, mume wake Jayz pia ni mwanahisa mkubwa kwenye kampuni hiyo maarufu ya usafirishaji. Sasa kama wewe ni mzee wa Uber, ujue huwa unachangia kwenye ule utajiri mkubwa sana wa The Carters. Big shout out to my producer Sammy Grashan. We out here.